Yes.
Kitui.
Kitui Mutomo wanatambisha milele tu.
Wanasema namna gani kule?
Wanasema kwamba Alex Mwakideu
Ehe.
usikoje kuja huku na Alex Mwakideu next time Tricky ukikuja.
Ehe.
So nilikuwa nimepiga maraundi pale on Saturday, nilikuwa nimealikwa na Mheshimiwa Recho Nyamai, mheshimiwa wa Kitui South huko.
Ehe. Ndio.
Akaniambia Tricky kuja uongelesha mavijana wangu kuhusu talent, na Kitui ni mbali.
Ndio.
Mutomo ni mbali.
Eh.
Unajua uchijua Wakamba walienda aje kuishi huko maeneo ya Kitui?
Eh. Ah.
Watu wakihamia Kenya, unajua walikuwa wanachagua maeneo kulingana na venye wanaona.
Ehe.
Kitu inaitwa expectations ndio iliharibu Wakamba kabisa.
Ehe.
Kitu inaitwa expectation, Mwakideu, ni poa, lakini wakati mwingine tosheka na ile uko nayo.
Ndio. Ehe. All right.
Unajua kama waliingilia huko juu
Juu wapi?
kule karibu na Lake Victoria.
Ehe.
So walipofika pale chini wakaona maji.
Ndio.
So Wajaluo na Waluhya wakisettle pale, Wakamba wakasema, hii kama hapa kuna maji hivi na mbele.
Eh. Eh.
Wakaendelea wakateremka. Wakafika hapa hivi Kericho, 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 wakapata green, kuko green vizuri, maji iko sawa sawa, chai inamea vizuri. Wakamba wakajishika wakasema, ai, kama hapa kuna green hivi na mbele.
Ehe.
Wakaendelea. Wakakuja wakafika hapa Mount Kenya wakapata mlima mrefu na kuna green pia na mvua inanyesha, wakasema ayayayayaya, kama hapa climate ni nzuri hivi na mbele.
Eh. Na mbele.
Wakateremka na utoto yao, waje wafike Kitui, wakapata jua kali, wakasema iwe kama hapa kuna jua hivi na mbele, wacha tukae.
Ehe. Ehe. Eh. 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 Na mbele.